Peoples! Peoples! Kwani nikirudi Dodoma ni makosa? Nikirudi bungeni ni makosa? Wangapi mko tayari nirudi Dodoma? Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Debogo Wenje. Na nimeambiwa hapa kuna mtoto anaitwa Betha haonekani. Kwa hiyo kama unamuona mtoto hapo pengine analialia au ana nini, naomba umlete huku meza kuu kwa sababu kuna mtoto Betha haonekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako sasa naomba nimkaribishe Daktari Wilbrod Peter Slaa naye aweze kusalimia watu wa Mwanza hapa. Karibu sana baba.
Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na ujumbe wenu wote wa makao makuu na ndugu zangu wananchi wa Mwanza wote, Peoples! Mwenyekiti, nimepewa nafasi kusalimia. Mimi naomba nisisalimie mimi, bali nitumie sekunde chache kutambulisha walionituma kuungana na nyie katika maandamano haya, Sauti ya Watanzania. Inawezekana Watanzania wengi hapa hawajui Sauti ya Watanzania ni kitu gani. Sauti ya Watanzania ni Watanzania wanaoishi nchi za nje, wanaitwa diaspora, na sisi tunaoishi Tanzania tulio na hasira na serikali ya CCM kwa yale wanayowatendea Watanzania. Mwenyekiti, nimeyataja hayo kwa sababu Sauti ya Watanzania imeniomba niwaambie kwamba tunaungana na nyie katika maandamano ya leo. Yote yatakayofuata, kile kidogo tulicho nacho tutachangia ili tuweze kushirikiana kwa kadiri ya uwezo wetu. Mungu awasaidie, kwa sababu kazi ya ukombozi ni ya kwetu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema ujumbe mmoja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi nikisema hili huwa hawanielewi. Samia, na natumia neno Samia, watu wanafikiri simpi heshima. Kumbukeni rais mkubwa duniani kama Biden anaitwa Biden, haitwi hata rais. Kwa hiyo Watanzania tusione kwamba kumwita Rais Samia tumemdharau, tumemchagua sisi wenyewe. Lakini ya pili muhimu zaidi, asante peoples. Naomba nimalize kwa sababu sina muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachotufanyia Samia katika katiba, anachotufanyia Samia na bunge lake, anachotufanyia Samia pamoja na mahakama yake hakikubaliki, hakikubaliki, hakikubaliki. Naomba wale wenye muda mrejee kwenye utangulizi wa katiba yetu ya mwaka 77, hiyo tunaita mbovu. Samia na serikali yake na bunge lake na mahakama yake kimsingi wanahitajika kushtakiwa kwa kuvunja katiba ya mwaka 77. Sasa sina muda, naomba nimalizie hapo, lakini nikuhakikishia mwenyekiti, sisi tuko pamoja na nyie. Sauti ya Watanzania wanaunga mkono katika yale yote ambayo mnafanya, tutashirikiana kwa sababu ajenda ya ukombozi wa taifa hili tunabeba Watanzania wote. Tushirikiane wote pamoja na Watanzania wenyewe. Peoples!
Asante sana Dr. Slaa. Simuoni pacha wangu Mheshimiwa Benson Kigaila ili na yeye aweze kusalimia kama yupo karibu. Mheshimiwa Benson Kigaila aje asalimie, lakini kama hayupo basi dakika zangu pia na za kwake pia Tunamwachia bosi wetu Katibu Mkuu John Mnyika, na kwa heshima na taadhima, tafadhali Mheshimiwa Mnyika uje uzungumze na watu hawa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Wanatamani kukusikiliza na wanatamani kupata neno na ujumbe na salamu kutoka chama makao makuu. Karibu sana tafadhali, karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Peoples, furahisha, mmenifurahisha kweli kweli leo. Mmekuja kwa wingi, mmekuja mkiwa na hamasa. Mmetembea kutoka Igoma mkiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, mmetembea kutoka Burongo mkiongozwa na makamu mwenyekiti, na wengine niliongoza, tulitembea kutoka Ilemela kanisani mpaka hapa kwenye maandamano ya amani. Hakika leo Mwanza imerindima kweli kweli. Asanteni sana wana Mwanza. Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi wana Mwanza, kusema machache kuhusiana na kauli zilizotolewa na CCM kupitia kwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana. Natambua kwamba yapo ya masuala ya maridhiano ambayo mwenyekiti ikikupendeza unaweza kuyazungumza katika hatua baadaye, lakini kila mtendaji mkuu wa chama najiona nina wajibu wa kujibu baadhi ya mambo ambayo CCM na Kinana wamepotosha katika muktadha wa hoja za maandamano yetu, za ugumu wa maisha kwa wananchi, za mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na mchakato wa katiba mpya. Nitaanza na kioja ambacho Kinana alikizungumza kuhusiana na hoja za maridhiano. Mtakumbuka ndugu wananchi, mazungumzo ya maridhiano yalianza Ikulu Dodoma, Chamwino, ujumbe wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali ikiongozwa na Rais Samia, mwezi Mei mwaka 2022. Ni waongo, ikiwemo Kinana ambaye alizungumza. Sasa Kinana amezungumzia swala la, nitaanza madogo sana alafu nitakuja makubwa kwa uchache. Kinana amezungumzia swala la wabunge 19 kama ni kati ya hoja tulizozizungumza kwenye maridhiano, lakini amesema uongo. Amesema uongo mambo mawili Kinana. Moja, amesema wabunge hawa haramu walioko bungeni, si wabunge haramu, si ndio? Chadema ilishafukuza wanachama, si ndio? Wangapi mnasema ni watu haramu? Wanasema ni watu haramu, wanakula fedha za wananchi, pesa ambazo zingetoa mikopo kwa vijana, wanapewa pesa bila kufanya kazi, wafanya kazi hela. Naomba vidole viwili juu. Wabunge haramu hawa. Sasa Kinana anasema kwamba wako kule bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Kinana anasema uongo, hakuna kesi yoyote iliyoko mahakamani hivi sasa. Wako bungeni kwa sababu tu wanalindwa na Kinana na Samia na serikali ya CCM. Sasa mimi nitumie mkutano huu wafurahisha kulipeleka hili jambo kwenu wananchi. Tarehe 25 mwezi Disemba 15, baada ya kuwa mahakama imemaliza swala la kesi, mahakama kwenye kesi, kwenye hukumu ya kesi, mahakama ilisema maamuzi ya kamati kuu ya chama ya kuwafukuza yalikuwa ni maamuzi halali. Baada ya maamuzi ile ya mahakama, nimeandikia barua spika wa bunge ya Tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba CHADM inaendelea, na nitaomba katibu wa kanda usambaze hii barua kwa umma wakati naendelea kuzungumza, usambae tu, kumjulisha spika kwamba hakuna kesi mahakamani, hakuna hukumu ya mahakama inayolinda, unatakiwa kuondoa. Toka mwezi Disemba spika anakwepa kujibu barua ya katibu mkuu wa Chadema toka mwezi Disemba, wala kuchukua hatua kuondoa bungeni. Mara ya mwisho tumefuatilia tofauti na hizo kauli za kina Kinana. Jana nilituma afisa wetu wa makao makuu akaenda ofisi ya spika, ofisi ya spika ameshindwa bado kutoa majibu. Sasa niwaombe wananchi, naomba niwatajie namba ya spika wa bunge leo. Wangapi mnasema niwatajie namba ya spika wa bunge leo? Wangapi mnasema niwatajie? Namba vidole juu, niwatajie, si ndio? Sasa wangapi mnasema nikiwatajia ama utamtumia ujumbe baadaye au utampigia simu kumwambia aondoe wale wasaliti 19 bungeni? Naomba vidole viwili juu. Vidole viwili juu. Asante. Namba ya spika wa bunge ni 0 7, nenda polepole, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Narudia tena kwa mara ya mwisho, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Najua kwamba wapo watakaosema kwa nini umefanya hivi. Nataka niwaambie, tumetumia kila njia za kawaida za kiofisi kumtaka spika ajibu barua na achukue hatua toka mwezi Novemba mwaka 2020. Kama spika wa bunge ameshindwa kukiheshimu chama kikuu cha upinzani toka Novemba 2020 tulipopeleka barua kwake kwa mara ya kwanza na kumkumbusha kwa miaka kadhaa, jambo hili sasa liko kwenu wananchi, ambao madaraka na mamlaka yako kwenu ya kuiwajibisha serikali na viongozi wake. Chukueni hatua ambazo zinaona zinafaa kwa mujibu wa sheria, katiba na haki zenu za kiraia. Kwa la kwanza. La pili ni upotoshaji wa Kinana kuhusiana na miswada iliyopitishwa bungeni. Kinana anadai kwamba kulikuwa kumepitishwa sheria ya tume ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Anasema sasa uchaguzi utakuwa huru na haki, miswada imekwisha pitishwa, na anasema kwamba sasa hautasimamiwa tena wakurugenzi, rais anapunguza mamlaka yake kwa kuteua wajumbe wa tume. Ambaye madai haya kwa sababu pengine Watanzania sio wote mnaopitia katiba, sio wote mnaochambua katiba, wanajaribu kupotosha. Nataka niwaambie, sisi tulikwenda mbele ya kamati ya bunge Dodoma, kamati ya katiba na sheria, nilitumwa na kamati kuu ya chama, tukapeleka maoni ya Chadema ambayo ilikuwa na maeneo 25 yanayogusa marekebisho ya katiba hii kuwezesha uchaguzi huru na haki. Katika maeneo yote hayo hakuna eneo hata moja ambalo waliligusa. Kwa hiyo hiyo miswada ya sheria inayoitwa mipya, sheria mpya, sheria bora, haiwezi kuwezesha matokeo ya rais yaliyo mahakamani, kwa sababu katiba imekataza. Hairuhusu wagombea binafsi, kwa sababu katiba imekataza. Hairuhusu muundo wa tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume mbovu asili yake ni msingi wa kikatiba.
Hairuhusu maamuzi ya tume kuamua mahakamani, kwa sababu tume imewekea kinga kwenye katiba. Orodha ni ndefu, pengine Mheshimiwa Lissu akija akaongeza orodha nyingine ndefu. Kwa hiyo wameshindwa kutunga sheria bora kwa sababu hawakufuata ushauri tuliowapa kwenye mazungumzo ya maridhiano kwa mwaka mzima, na hata tulipokwenda kwenye kamati ya bunge kwamba ni lazima kuanzia kwenye katiba. Kwa sababu hiyo, niwaombe Mwanza muazimie kama sehemu ya mkutano wa maandamano haya kwamba miswada ile ni mibovu na rais asisaini ile miswada mibovu, iondolewe ili tuanzie na marekebisho ya katiba. Naomba vidole viwili juu kama gana furahisha ya Ilemela, kama mnaunga hoja hii mikono miwili juu. Nawashukuru sana. Sasa yule la wakurugenzi wanaodanganya wamerekebisha kwenye sheria, wameondoa neno wakurugenzi. Mwe makini hapa, wameondoa neno wakurugenzi, alafu wameingiza maneno watumishi wa umma waandamizi, alafu wanatafsiri wenyewe kupitia kwa maneno ya waziri bungeni kwamba watumishi waandamizi wa umma ni pamoja na wakurugenzi. Sasa tume itachukua kutoka kwa watumishi wa umma, tume sitachukua wale wakurugenzi, si ndio? Na wanasema bungeni kwamba haizuiwi kutumia wakurugenzi kwenye uchaguzi. Sisi hatuko tayari kwa hiyo, tunataka watumishi huru watakaoajiriwa kwa uhuru na tume kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Kwa muda niache mwingine, Mheshimiwa Lissu, utaomba swala la muundo wa tume na wajumbe wake na uongo wa Kinana kwamba kwa muundo sasa umeundwa tume huru, ulizungumza utakazungumzia. Mimi nihitimishe na mambo mawili ya mwisho ili nikukaribishe uweze kuzungumza. Makamu mwenyekiti wa CCM Kinana amesema uongo mwingine kwamba eti mazungumzo ya maridhiano yalikwama kwa sababu eti Chadema ilipopewa haki ya mikutano ya hadhara, haki ya uhuru wa kisiasa, mikutano hiyo imetumika kutukana viongozi na kutukana rais, eti ndio hoja iliyosababisha mazungumzo ya maridhiano yakakwama. Hoja hiyo haikuwepo kabisa katika ajenda za maridhiano tulizojadili. Alafu anasema sababu nyingine ni kuwa eti kwenye mchakato wa mazungumzo Chadema ilitaka swala la katiba mpya liwe kati ya Chadema na CCM peke yake. Maana wenyewe ni uongo. Mimi nataka niwaambie tu sababu za kukwama kwa mazungumzo ya maridhiano, sababu kuu ni mbili tu. Ya kwanza, CCM kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti Kinana, kamati kuu yao, halmashauri kuu yao, hawataki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uwe huru na haki. Ndio maana walikataa mapendekezo yetu yote yaliyosema ili uchaguzi uwe huru na haki lazima kwanza kuanzia kwenye marekebisho ya katiba kwenye maeneo ya uchaguzi. Hiyo ni sababu ya kwanza, hawataki uchaguzi huru na haki, hawataki marekebisho ya kikatiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sababu ya pili, CCM na serikali yake kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti wa CCM Kinana, baraza la mawaziri, kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM hawataki mchakato wa katiba mpya uanze. Mwenyekiti, ulifanya kazi kubwa sana kwenye mazungumzo ya maridhiano kuwafikisha CCM kutoa kauli ya kwamba na wao wanakubali katiba mpya ni muhimu kwa nchi. Ile kauli walitoa kimsingi kupoza tu mjadala wa katiba, lakini maneno yale yalikuja kudhihirisha baadaye. Rais wa nchi anasema tupewe kwanza elimu ya katiba kwa miaka kadhaa ndio mchakato wa katiba uendelee. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Sisi tuliwaambia mchakato wa katiba uendelee sasa kwa sheria kupelekwa bungeni itakayoainisha vyombo na ratiba nzima ya kukamilisha mchakato wa katiba, na mchakato wa katiba uanze kuanzia sasa. Kwa hiyo ndio sababu ya pili ya kukataa mazungumzo. Hiyo sababu za CCM mnazikubali?
Wangapi mnakubali hizo sababu za CCM? Wangapi mnasema Chadema ilikuwa sahihi kuweka msimamo kwenye hayo ambayo iliweka msimamo? Asanteni sana. Mwisho, CCM kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi 2024 na ni mwaka wa kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025, wanajua wamewaumiza wananchi kwenye ugumu wa maisha, kwenye umeme, kwenye migogoro ya ardhi, kwenye matatizo ya ajira kwa vijana, kwenye machinga kama ndugu yangu anavyosema pale. Sasa wanataka kuikosha CCM, kuitenga CCM na kuitenga serikali na uwezo wa CCM na serikali. Kwa hiyo wamemtuma mmoja, ameita mropokaji, mimi naita mwigizaji mmoja hivi. Anaitwa nani? Ili afanye maigizo kama vile wanaosikiliza wananchi, ili wananchi mseme kuna CCM wazuri na kuna CCM wabaya, na kuna serikali wazuri na serikali wabaya. Sasa serikali inasikiliza wananchi. Mbinu hiyo hiyo iliwahi kutumiwa na Kinana na Nape wakati tulipobana na masuala ya ufisadi, wakaja na vyama wanaitwa wakasema kuna mawaziri mizigo, na CCM wanasema kuna mawaziri mizigo, ili inaonekana CCM ni safi, ila kuna mawaziri mizigo. Uwezo huu ni wa kwao wote. Na suluhisho la kwanza ni kuwaondoa madarakani CCM yote na serikali yake. La pili ni kubadilisha mfumo wetu wa utawala. Sisi tuliwaambia tekelezeni, tutekeleze sera ya majimbo, kusiwe na wakuu wa wilaya wa kuteuliwa wasiowajibika kwa watu, kuwa na viongozi wa kuchaguliwa wenye kuwajibika kwa watu. Mbunge kama hawajibiki, wananchi hawana kuweza kura, kupiga kura ya kumwondoa. Mkurugenzi atokane na baraza, sio ateuliwe na ngazi ya taifa, ili mifumo ya chini iwajibike kwa wananchi kujibu kero za wananchi. Haya yanayoendelea huko ni ushahidi tosha. Watanzania mjiandae kuipa Chadema mamlaka ya kuongoza nchi. Sisi muondoke, tutekeleze sera bora ya kuongoza nchi. Na kuhusu wasanii wa Makonda, ambayo mimi nasema sio kwake binafsi, ni mkakati wa dola, ni mkakati wa CCM kuitenga CCM na serikali na uwezo ulioko chini. Wenye vitu wa vijiji hawajachaguliwa na watu, madiwani hawajachaguliwa na watu, wabunge hawajachaguliwa na watu, mpaka rais, si ndio? Hajatokana na watu, si ndio? Sasa ili autenge huo uwezo usiotokana na watu, wanampewa mwigizaji mmoja. Sasa kama mlioni huyo mwigizaji, wananchi, kama kweli anataka kuiwajibisha serikali, uwajibikaji wa kwanza unapaswa kuwa ni kamati kuu ya CCM kuitwa, imuite rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, imuite waziri mkuu ambaye anatoa taarifa za utekelezaji kwenye kamati kuu ya CCM na mtekelezaji wa CCM, wawajibishe kwa kushindwa kusimamia mfumo wa serikali tunaolipa kodi zetu nchi nzima kufanya kazi kwa niaba ya wananchi. Hiyo Makonda haiwezi, kwa sababu anachofanya ni maigizo, na mimi ninaomba tu wapuuzwe, badala yake tuendelee na mapambano, tuendelee na maandamano. Peoples, tuendelee na maandamano mpaka wasikie sauti ya umma, si ndio? Tuendelee na maandamano, si ndio? Tuendelee na maandamano, si ndio? Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aweze kuzungumza na moja kwa moja aweze kumkaribisha mwenyekiti. Na mimi mlionipa jina ya Chief Malenja kwa Mwanza, manake mrekebishaji reformist, nikae pembeni tuendelee kusukuma reform kwa njia mbalimbali, iwe ni maandamano na njia zote za kidemokrasia mpaka reform halisi, sio hizo reform za uongo zinazofanywa na Rais Samia kwenye 4R zitekelezwe katika nchi yetu. Mheshimiwa Makamu, karibu sana.
Mwanza mpo!
Isha. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tuzungumze mambo ya nchi hii. Sawa sawa? Tuzungumze mambo yaliyotuleta hapa siku hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 23 ya mwezi Agosti mwaka 1963 kule Marekani, Washington DC, kulifanyika maandamano makubwa sana. Kulifanyika maandamano makubwa sana yanaitwa the March on Washington, kwa sababu Marekani iliandamana kwenda Washington DC, mji wao mkuu. Siku hiyo ndio yule mchungaji Dr. Martin Luther King Jr. alitoa ile hotuba maarufu, I have a dream, nina ndoto. Sasa mimi sitazungumza I have a dream. Nataka niseme katika hao walioandamana siku hiyo miaka 60 iliyopita, kulikuwa na mama mmoja mzee, mtu mweusi, aliandamana kutoka jimbo la Georgia. Georgia iko mbali sana na Washington DC. Unapita majimbo karibu 8 ndio ufike DC. Aliandamana, yule mama alikuwa amechoka sana. Akahojiwa, akaambiwa, mama, na wewe unafanya nini huku na uzee wako huu? Mbona unaonekana umechoka? Jibu lake alisema hivi, my feet is tired but my soul is rested. Miguu yangu imechoka lakini moyo wangu ni mweupe. Moyo wangu umepumzika. Miguu yangu imechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, miguu yangu imechoka. Leo nimetembea kilomita karibu 16 kutoka Buhongwa. Miguu yangu imechoka. Roho yangu ni nyeupe. Moyo wangu ni mweupe. Na moyo wangu ni mweupe kwa sababu Mwanza imeitikia. Wote tulio hapa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechoka. Tumechoka kwa kutembea sana leo. Mioyo yetu ni myeupe. Tumechoka ndugu zangu. Tumechoka sana. Tumechoka kuonewa na CCM. Tumechoka kunyonywa kwenye pamba zetu tunayolima pamba. Tumechoka na maisha magumu yanayotokana na tozo za Samia. Tumechoka na kodi zinazotutia umaskini za Samia. Tumechoka na ushuru. Tumechoka na ada. Tumechoka na mateso ya Samia na CCM yake. Tumechoka na bei za bidhaa muhimu. Chakula hakiliki tena. Sukari haikamatiki. Nyama hatuli. Tumechoka na njaa. Tumechoka na mgao wa umeme wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nimeona tangazo la TANESCO la mwaka 75, mwaka 1975, karibu miaka 50 iliyopita, wanatoa taarifa ya mgao wa umeme. Miaka 50 baadaye bado Na mgao wa umeme. Tumechoka. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya biashara sisi wamachinga. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya kilimo. Tumechoka kunyang'anywa makazi yetu. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya ufugaji. Tumechoka kunyanyaswa tukiwa wavuvi tukiingia ziwani. Tumechoka kunyanyaswa tukiwa wafanyabiashara hapa mjini. Zaidi ya yote ndugu zangu, zaidi ya yote tumechoka kuibiwa na CCM na viongozi wake na watendaji wake na wafanyabiashara wake. Tumechoka kuibiwa pesa zetu za umma yetu tena, misitu sio yetu tena, hifadhi za taifa sio zetu tena, bandari sio zetu tena. Tuna nini sisi? Tumechoka, tumechoka, tumechoka ndugu zangu, tumechoka kuibiwa chaguzi zetu. Tumechoka kuibiwa chaguzi zetu. Tumechoka kutawaliwa na watu tusiowachagua. Sasa nataka tuelewane hapa, manake nitatumia muda kidogo hapa. Iko hivi, leo hii hapa tuliposimama kwenye nchi yetu yote tunatawaliwa na viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote nchi nzima. Mnanifahamu? Ukienda bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Mwanza, kwenye bunge letu, mimi nasoma sana, mimi ni mjuaji wa mambo haya. Sasa kwenye bunge letu, ndugu zangu, ukijumlisha matokeo ya ubunge ya kila jimbo la Tanzania hii, yapo yametajwa, yametangazwa kwenye gazeti la serikali, ukayalinganisha na matokeo yaliyotangazwa na tume kwenye ripoti yao ya uchaguzi, kuna kura feki zilizopewa bunge wa CCM takriban milioni 3. Mnanifahamu? Waliopiga kura za ubunge watu takriban milioni 11. Taarifa ya tume inasema waliopiga kura ni watu milioni 14. Kura milioni 3 za wabunge ni za uongo. Na mnafahamu yule mwenda zake wao alisema, nyie wabunge nyie, kama isingekuwa mie nani angechaguliwa? Kuna kura za uongo milioni 3, na hizo unazipata kwa kulinganisha matokeo ya wabunge kila jimbo na ripoti ya tume yenyewe. Kura milioni 3 za uongo za wabunge wa CCM. Twende kwenye urais. Twende kwenye urais. Hatuna rais aliyechaguliwa na mtu yeyote. Nitawaambieni, sheria ya uchaguzi inasema, tume inatakiwa itangaze matokeo ya rais jimbo kwa jimbo, nchi nzima, ili watu wajue wa kila jimbo, sisi jimboni kwetu tulimpigia kura kiasi gani.
Magufuli na Samia wake, Tundu Lissu na mwalimu wake na wengineo. Haya matokeo ya jimbo kwa jimbo hayapo, hayakutangazwa. Mnanielewa? Samia ni rais aliyetangazwa tu, walitangazwa, hawakuchaguliwa. Ushahidi wa kuchaguliwa haupo. Tumechoka kuibiwa uchaguzi, nina maana hiyo. Mnanielewa? Sasa niendelee. Tunaibiwaje uchaguzi? Kwa sababu leo tunazungumza habari ya sheria. Hii sheria tunasema ziondolewe. Tusipoelewa matatizo ya sheria zetu, hatutaelewa kwa nini tunapambana kuondoa hii sheria. Ndugu zangu wa Mwanza na viongozi wenzangu, tunaibiwa uchaguzi kwa utaratibu wa hovyo wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Nyie watu wa Mwanza, sijui kama mnafahamu, mkoa wa Mwanza kwa takwimu za mwaka 2020 za uchaguzi mlikuwa wa pili kwa wingi wa wapiga kura. Mwanza ilikuwa na majimbo na wapiga kura 1,800,000. Hizi ni takwimu za tume, sawa? Mwanza ina majimbo 9. Mnanifahamu? Mtwara, mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura 930,000, una majimbo 10. Nyie Mwanza mna watu 1,800,000, mna majimbo 9. Mtwara ina watu 900,000, ina majimbo 10. Mnanielewa? Dar es Salaam ina wapiga kura kwa takwimu za tume za 2020, wapiga kura wa Dar es Salaam 3,427,000, ina majimbo 10, sawa na Mtwara yenye wapiga kura 900,000. Kwa utaratibu huo wa hovyo wa kutenga majimbo ya uchaguzi, CCM kila uchaguzi mkuu tangu mwaka 95 inapata wabunge wa bure 60 kila uchaguzi. Mahali penye wapinzani majimbo machache, penye CCM majimbo mengi. Zanzibar yote kwa uchaguzi uliopita ilikuwa na wapiga kura 566,000, ina majimbo 50. Arusha, mji wa Arusha na wapiga kura 478,000, ni jimbo moja. Mnanielewa? Ukichanganya jimbo la Temeke Dar es Salaam, ukachanganya na jimbo la Kigamboni, wapiga kura wake ni karibu mara mbili wapiga kura wa Zanzibar nzima. Mgawanyo huo wa majimbo, narudia, kila mwaka, kila uchaguzi mkuu CCM wanapata kura 60, ni wabunge 60. Mnanielewa? Tumechoka. Tunaibiwaje uchaguzi kwa namna nyingine? Tunaibiwa uchaguzi kwa sababu ya utaratibu wa hovyo wa kuandikisha wapiga kura. Wapiga kura ambao wanaandikishwa na tume ni wachache kuliko wanaoachwa, kwa sababu utaratibu wetu wa kuandikisha wapiga kura unasema ni mara mbili kwa miaka 5. Na mnafahamu wote ni mashahidi, tume ikija itaandikisha watu kwa wiki mbili tu, kwa haraka haraka, mamilioni wanaachwa. Ukienda Zanzibar, utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura unasema usipothibitisha kwamba wewe ni mkazi kwa miaka 3 huandikishwi. Yaani Mzanzibari akija Dar es Salaam akakuta kuna zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, anaandikishwa mara moja. Akienda kwao anaambiwa thibitisha kwamba wewe ni wa Vikokotoni kwa miaka 3. Kama na miaka 2 na miezi 11 haandikishwi. Matokeo yake ni kwamba kwa mwaka 2020 peke yake asilimia karibu 20 ya Wazanzibari aidha hawakuandikishwa au waliondolewa kwenye daftari la wapiga kura kwa kuambiwa hawajakaa mahali pao kwa miaka 3.
Ndivyo CCM wanavyoshinda, kwa utaratibu wa hovyo wa uandikishaji wa wapiga kura. Tunaibiwa uchaguzi waheshimiwa, kwa utaratibu wa hovyo wa uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani na urais. Uchaguzi uliopita wagombea wetu Chadema wa ubunge 35 waliondolewa kwa sababu ya uteuzi mbovu. Wenye udiwani wagombea zaidi ya 1100 wa Chadema peke yake waliondolewa, walionguliwa. Walionguliwa si kwa sababu wana makosa, walionguliwa kwa sababu utaratibu wetu wa uteuzi wa wagombea ulivyo katika sheria ni mbovu, unaruhusu wagombea halali kuondolewa kwenye kinyang'anyiro na wagombea wa CCM kupitishwa bila kupingwa. Peke yake kwa mwaka 2020 tu wagombea walioingia bila kupingwa ni wengi kuliko uchaguzi mwingine wowote mkuu tangu tumeanza nchi hii. Mnanifahamu? Tunaibua uchaguzi, ndugu zangu, kwa kutumia utaratibu wa hovyo wa kampeni za uchaguzi. Mara unaitwa kwenye kamati ya maadili unaenda kufungiwa. Mara unapigwa mabomu kama mimi nilivyopigwa mabomu na makamu wangu. Mara unaambiwa nenda kwenye hiki, nenda. Mara unaambiwa utafanya mkutano. Na vyombo vya habari ambavyo sheria inasema vitoe coverage ya uchaguzi sawa kwa sawa, vyote ni vya CCM. Na haya si maneno ya Tundu Lissu, ni maneno ya waliofanya utafiti wa hizi chaguzi zetu. Tunaibiwa uchaguzi, tunaibiwa uchaguzi siku ya uchaguzi wenyewe. Mawakala wetu hawaapishwi kwa sababu sheria inasema waapishwe na msimamizi wa uchaguzi wa CCM. Mawakala wetu hawaruhusiwi kuingia vituoni. Kura feki zinaingizwa vituoni. Kwenye kutangaza, kwa sababu kura zinahesabiwa vibaya, kwenye kutangaza matokeo yanahesabiwa, yanatangazwa hovyo. Tunaibiwa uchaguzi. Tukilalamika mahakamani, utaratibu wa kupeleka migogoro ya kiuchaguzi mahakamani si ni wa hovyo kweli kweli. Ndugu zangu, rais akiiba uchaguzi kama alivyoiba Magufuli na Samia 2020, huna pa kwenda. Wagombea wa ubunge wakiiba kama walivyoiba 2020, vile vile huna pa kwenda. Sheria inasema hivi, uende mahakama kuu. Sasa mimi ni fundi sana wa kupambana kwenye kesi za uchaguzi. Tawaambieni hivi, huo utaratibu uliowekwa kwenye sheria wa namna ya kutatua migogoro ya uchaguzi mahakamani umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya kuondoa waovu waliochaguliwa kiharamia unawahalalisha. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Mwanza, tangu mwaka 65 tulipoanza kufanya kesi za uchaguzi, hujawahi kuona kwenye uchaguzi mkuu wowote wakiondolewa wabunge zaidi ya wawili au watatu. Kwa sababu si kwa sababu hawaibi, si kwa sababu hawakosei, bali ni kwa sababu hawaondoleki kwa kutumia taratibu zetu za kimahakama. Tunaibiwa uchaguzi, ndugu zangu, kwa sababu ya tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Narudia tena, tunaibiwa uchaguzi kwa kutumia tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Mwenyekiti wa CCM siku zote amekuwa rais, na rais siku zote ameteua tume tangu mwaka 62, na rais anateua mkurugenzi wa uchaguzi na anateua wakurugenzi wanaokuja kusimamia uchaguzi na watendaji wa kule chini wanaosimamia vijijini na mitaani. Katiba yetu inasema vile vile wanafanya kazi kwa niaba ya rais.
Na rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu, anaweza kuwaondoa. Hawa na CCM wanaosimamia uchaguzi, mnategemea tutendeeje haki badala ya kumfanya mwenyekiti wao wa chama chao ashinde uchaguzi? Sasa ndugu zangu wa Mwanza na viongozi wenzangu, haya ambayo nimeyasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ambayo nimeyasema, ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa tangu mwaka 95 utayakuta yote haya niliyoyasema. Ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa ile TEMCO iliyokuwa na makanisa, iliyokuwa na asasi za kiraia tangu mwaka 95 utayakuta. Ukiangalia kwenye taarifa za watafiti wa kitaaluma wa ndani ya nchi hii na wa kimataifa, haya niliyoyasema utayakuta. Na mimi nimekaa nayo, nimeyafanyia kazi kwa miaka hii mitatu tangu tulipomaliza uchaguzi mkuu, uchafuzi mkuu uliopita. Kwa hiyo hii kinachosema tumechoka sio kitu ambacho tumekiokota hewani. Tunakisema kwa sababu kimesemwa na watu wengine, na tunakisema kwa sababu kimetuumiza miaka yote hii. Tumechoka kuibiwa uchaguzi na tumechoka kulialia. Sasa kuna mswada umepitishwa juzi, huu ambao tunapiga kelele, miswada mitatu. Swali ni je, miswada hii inajibu matatizo yote haya? Inajibu matatizo yote haya ya tangu mwaka 95? Jibu langu ndugu zangu ni hapana. Haijibu matatizo ya ugawaji wa majimbo. Haijibu matatizo ya uandikishaji mbovu wa wapiga kura. Haijibu matatizo ya kuangua wagombea wa vyama vya upinzani, na wanaoanguliwa ni wapinzani tu. Tangu tumeanza hakuna mgombea hata mmoja wa CCM ambaye amewahi kuanguliwa. Haya ambayo miswada hii haijibu matatizo ya utaratibu wetu wa kampeni, haijibu matatizo ya siku ya uchaguzi, ya nini, uapishaji wa mawakala wetu, ya kura za wizi siku ya uchaguzi, siku ya kupiga na kuhesabu kura, ya kutangaza matokeo ya uongo. Miswada hii haijibu matatizo ya mfumo wetu wa kimahakama na namna yake ya kutatua migogoro ya kiuchaguzi. Sheria hizi hazijibu tatizo lolote lolote la tume. Nimesema ni tume ya uchaguzi ya mwenyekiti wa CCM. Imekuwa hivyo miaka yote na ni hivyo leo. Walichobadilisha, wanasema mtu akitaka kuwa mjumbe wa tume inabidi akapitishwe, akasailiwe na kitu kinaitwa kamati ya usaili. Anaenda kuulizwa maswali. Hii kamati ya usaili ni ya kina nani? Ina jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ni mteule wa nani? Ni mteule wa mwenyekiti wa CCM. Na sasa hivi majaji wenzake wamesema hana sifa tena za kuwa jaji mkuu, lakini kwa sababu ni mteule wa Samia amebaki. Huyo ndio anaenda kuwasaili watu watakao kuwa watume, wajumbe wa tume ya uchaguzi.
Mwingine jaji mkuu wa Zanzibar, mteule wa rais yule Mwanamwinyi. Mnanielewa? Mwanamwinyi ambaye wala hakushinda uchaguzi, aliingizwa kwa nguvu kwa kuua Wazanzibari wengi. Mnanifahamu? Kuna mwingine gani kwenye kamati ya usaili? Amina. Kamati hiyo ya usaili ina mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu. Wote hao ni wateule wa mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan. Kilichobadilika kwa hiyo ni kwamba kabla Samia hajateua watu wake kuwa watu wa tume, wataulizwa maswali na watu wa Samia, watahojiwa na watu wa nani? Mnafikiri watahojiwa, kuna mahojiano pale au ni urongo? Hatutaki kudanganywa tena. Mnanifahamu? Halafu anasema sasa chaguzi zetu hazitasimamiwa na wakurugenzi wa majiji kama Mwanza au halmashauri zetu, bali watasimamiwa na wasimamizi watumishi waandamizi wa serikali. Ndugu zangu, katiba ya nchi hii inasema hivi: rais atateua wasimamizi waandamizi wa serikali kama anavyoteua wakurugenzi wanaosimamia chaguzi zetu. Kuna tofauti hapo? Kuna tofauti hapo? Na huku chini zitasimamiwa na watendaji wa kata wale wale, zitasimamiwa na mabwana mifugo wale wale, zitasimamiwa na walimu wale wale ambao wanawatumia miaka yote kuiba kura, zitasimamiwa na mapolisi wale wale waliokuwa wanabebeshwa mifuko, mabegi ya kura za uongo 2020. Utasimamiwa na usalama wa taifa wale wale wa miaka yote ambao kazi yao ni kuishindisha CCM. Kuna mabadiliko yoyote hapo? Sasa tumechoka kudanganywa. Hii sheria mpya inayoitwa hii ni udanganyifu kwa Watanzania. Na kwa sababu ni udanganyifu kwa Watanzania, ndio maana tunaandamana. Ndio maana hatutachoka kuandamana. Na hatutachoka kuandamana mpaka sheria hii na katiba hii itakapobadilishwa, ili tupate katiba ya kidemokrasia itakayozuia wizi wa kura, itakayojibu matatizo yote haya ya mfumo wetu wa uchaguzi niliyoyataja, itakayohakikisha kwamba tunatawaliwa na watu tuliowachagua kihalali, itakayohakikisha kwamba wagombea wetu hawatainguliwa tena. Tunataka, hatutachoka kuandamana, hatutachoka kuandamana mpaka hapo tutakapopata katiba itakayomdhibiti rais. Katiba hii inamfanya rais kuwa mmiliki wa nchi na wananchi wake na mali zake. Ndio maana anazigawa kwa wageni wanavyotaka. Tumechoka, tumechoka kweli. Tutafanya hii kazi, tutachoka mwili, tutachoka miguu, tutachoka kifedha, mioyo yetu itakuwa myeupe, miguu yetu itachoka, mioyo yetu itakuwa myeupe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza mimi, naomba uje uzungumze na wana Mwanza. Nawashukuruni sana wananchi wa Mwanza kwa kunisikiliza.
Baba tuvushe, tuvushe, mwamba tuvushe, tuvushe, Yesu tuvushe, tuvushe, Baba tuvushe.
Tuvushe, tuvushe, mwamba tuvushe.
Asante sana. Naam. Haya, njoo.
Katibu mkuu amenikumbusha kitu nilikuwa nimesahau. Nilisahau kusema hivi, nimechoka kuhutubia, sasa namuomba mwenyekiti aje kuhutubia kwa moyo mweupe.
Asante sana Mheshimiwa Lissu. Ndugu zangu wana wa nchi, wana wa Mwanza, kwanza namshukuru Mungu sana kwamba leo ametupa nafasi nyingine tena ya kujadili maisha yetu, kujadili mustakabali wa nchi yetu. Nawashukuru sana wananchi wa Mwanza, wale ambao wameweza kufika kwenye mkutano huu na wengine wengi zaidi ambao tumewaacha nyuma. Kama ambavyo viongozi wenzangu wamezungumza, tumetembea jumla ya kilomita zaidi ya 45 tukichanganya kwa pamoja. Na kote huko tumelakiwa na maelfu na maelfu ya Watanzania wa Mwanza, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote na wa jinsia zote. Kwa hiyo mkutano wote wa leo haukulenga wale walioko uwanjani hapa, ila mtambue tumewafikia mamilioni ya Watanzania wengine wa Mwanza na maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu ambao walikuwa wanafuatilizia maandamano yetu kupitia taratibu tofauti mubashara za vyombo vya habari. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Mwanza. Kabla sijaenda mbele, niwakumbushe ndugu zangu wa Mwanza jambo moja kubwa. Tunachokiona Mwanza leo sio matokeo ya kazi ya siku moja, ni matokeo ya kazi yenye maumivu, yenye uvumilivu, yenye ustahimilivu ambayo tumeifanya sisi kama viongozi na ninyi kama wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema tunasimama kama chama kikuu cha upinzani kwa sababu kuna watu wengi wametoa jasho, wametoa damu, wametoa muda wao, wametumia busara na akili zao kuifanya Chadema tunayojivunia leo ifike mahali hapa. Tumekijenga chama hiki kwa maumivu makubwa. Wako wengine wametangulia mbele za haki, adhabu yao ikawa ni kwamba walikuwa wanaipenda na kuitumikia Chadema. Na sisi ndani ya Chadema tumesema hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu, ila ambacho ni cha kudumu ni maslahi ya nchi yetu. Ndio sababu kwenye uwanja huu leo, kwenye jukwaa hili, najisikia fahari kumtambulisha rafiki yangu, japo ameshazungumza, nimtambulishe kwa mara nyingine. Karibu katibu mkuu wangu wa zamani. Tuko na baba yetu hapa Dr. Wilbrod Slaa ambaye chama hiki ameshughulika kukijenga. Mpigieni makofi Dr. Slaa. Sasa msiniulize siku hizi yuko wapi. Yuko Chadema, sio Mungu nyumbani. Sisi hatukudumu, kama yuko tayari tufanye kazi. Unaona ndugu yangu Mwabukusi, njoo Mwabukusi, wengine hawakufahamu wewe ni kiongozi wa kwetu wa Chadema wa siku nyingi. Leo wako hapa wanatambulisha sauti ya Watanzania, lakini hayo yote ni zao la Chadema. Karibuni Chadema tufanye kazi, tuna wajibu wa pamoja, lazima tusaidiane. Asanteni sana kwa kuja.
Nafasi yenu bado ipo Chadema. Ndugu zangu wa Mwanza, kwa uzito huo huo, naomba kwa niaba yenu na chama chetu tutambue kwamba taifa letu leo lina msiba. Mtakumbuka kwenye viwanja hivi mwaka 2015 tulikuwa na mgombea urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Tulifanya kazi na Mheshimiwa marehemu hayati Lowassa kwa takriban miaka 3. Alikuwa na mchango kwenye kuijenga Chadema. Leo amelala mauti. Pamoja na kwamba mwenzetu huyu alirejea Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutosema alikuwa na mchango ambao uliongezea nguvu ya Chadema. Na ndio sababu nilipokuwa Dar es Salaam nikasema tutakwenda kuendelea na maandamano yetu kama yalivyopangwa. Tutaendeleza tukifanya kazi. Mheshimiwa Lowassa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi tarehe 17. Na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Tusimame wote kwa dakika moja kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na pumziko la amani. Naomba wote viongozi na wanachama tusimame kwa dakika moja, na naomba niwaeleze, salamu za kusimama kwa dakika moja inamaanisha dakika moja, sio sekunde 5. Na dakika moja. Amen. Naomba tuanze. Amen. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, chama hiki kinatambua mchango wa kila mmoja na jasho la kila mmoja, aidha tuwe naye leo ndani ya Chadema ama wametoka ndani ya Chadema. Mheshimiwa Lowassa, hayati Lowassa, ni kiongozi aliyepitia kwenye, alipokuja kwetu tulimpokea tukitambua kwamba tunahitaji nguvu na uwezo wa kila mmoja wetu, tunayempenda na tusiyempenda, kuanza kuigeuza nchi hii. Alikuwa muhanga wa mifumo ya unyanyasaji wa kiuchaguzi, mifumo ya kubaguana ndani ya nchi, na yeye mwenyewe alikuwa muhanga wa wizi wa kura mwaka 2015. Uongo kweli? Hakuna asiyejua kwamba mwaka 2015 ndipo ugomvi rasmi wa Chama cha Mapinduzi na Chadema ulianza kufuatia ushindi wa kishindo tuliopata mwaka 2015. Hayo yote ni historia. Sisi tunaendelea, na niwakumbushe ndugu wa Tanzania wenzangu, hii kazi ya vyama vingi haikuanza jana. Hizi kazi tumezianza zaidi ya miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na vyama vingi vya siasa, Vimeremika kimoja baada ya kingine kwa sababu mbalimbali. Viko vyama na upinzani ambavyo vilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumza. Ila ambacho napenda kukuambia ninyi kama wana Chadema na ninyi kama viongozi wa Chadema, sisi katika ujumla wetu tumepewa jukumu kubwa la kuongoza mageuzi ya nchi hii. Tumepewa kazi hii. Usiwe Chadema kwa sababu unaipenda sura na rangi ya Chadema. Ujiunge na Chadema, ujenge Chadema ukijua kwamba chama hiki kimebeba ndoto ya Watanzania. Kila mwanachama, kila kiongozi wa chama hiki atambue tuna sababu ya kuwa ndani ya Chadema. Hatui ndani ya Chadema kwa sababu ya Mbowe, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Lissu, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Mnyika. Tuko ndani ya Chadema kwa sababu kuna mambo makubwa manne tunayosimamia kama chama cha siasa. La kwanza ni chama kinachoamini katika haki za watu, haki, justice. Na tunapozungumza haki inajengwa kwa misingi tofauti tofauti. Tunaweza kuitafuta haki kupitia katiba, kupitia tume huru za uchaguzi. Tunaitaka haki kwa kila Mtanzania, haki mahali popote, haki kwako. Kama wewe ni mwananchi wa Mwanza unaamini katika haki, uko kwenye chama sahihi. Kama hujajiunga Chadema, jua una wajibu wa kujiunga na jeshi la watu wa haki. Msingi wa pili wa chama chetu, tunaamini katika uhuru, taifa huru la watu walio huru, wenye kuongozwa kwa utawala wa sheria. Msingi wa tatu wa Chadema ni msingi wa demokrasia. Mnaposikia kelele za Chadema kuhusu tume huru ya uchaguzi, kuhusu sheria za uchaguzi, sheria za vyama vya siasa, yote haya yanalenga kujenga misingi ya kuwa na uongozi kwenye nchi yetu unaopatikana kwa misingi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Lissu amesema leo tunaongozwa na wenyeviti wa vitongoji, wa mitaa, wa vijiji, madiwani, wabunge, hata rais ambao hajapatikana kwenye chaguzi zilizo huru na haki. Chadema tunasema hatupiganii katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tu tukashinda uchaguzi. Hapana, ili tukashinda uchaguzi ama yeyote akashinda uchaguzi kwa misingi ya maamuzi ya wapiga kura kwenye uchaguzi huru na uchaguzi ulio haki. Huo ndio msingi wa tatu wa chama chetu, demokrasi. Yeyote anayepata ofisi ya umma au amepata ridhaa ya wananchi, utawala huo utakuwa na haki mbele ya Mungu. Leo tuna utawala uliofitinika, tuna utawala uliolewa, tuna utawala ambao hauna baraka za Mungu kwa sababu haukuingia kwenye ofisi za umma kwa mpango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake tunayosafa ni sisi wa Tanzania. Msingi wa mwisho wa chama chetu, ndugu zangu, ni maendeleo ya watu. Kazi zote za siasa tutakazofanya, tuwapate viongozi kidemokrasia, tuwe na uhuru kwenye nchi yetu, tutoe haki kwa watu wetu wote. Hakuna maana kama mwisho wa siku vyote hivi vitachangia katika maendeleo ya kweli ya wananchi wetu. Watanzania walio wengi ni maskini. Miaka 60 baada ya uhuru tunazungumza taifa la watu masikini, na kitu kigumu zaidi, umasikini unaongezeka. Watu kuna msukumo unaoongoza ambao sisi hatujui. Hebu tukae nao tuwasikilize, hao watu wako salama? Unaweza kaa pembeni ukamhukumu mwenzio, kumbe mwenzio chizi hujui. Tukasema hebu Tukae nao hao watu tuwasikie. Tumekaa mwaka mzima tunazungumza. Kwenye mazungumzo wanakubali. Meiba kura sana ni tumeiba kura. Mwezi wa pili wanakubali. Tumewabana hawa, tukafika hatua tukawaambia ninyi mmeiba kura, wabunge wenu sio halali, ruzuku wenu kama chama sio halali, utawala wenu ni batili. Ni kweli, lakini hatuwezi kubadilisha tugange yajayo. Tukafika hatua tukaandika tamko la pamoja la wao kukiri, tukawaambia ombeni radhi kwa taifa, mmelinajisi taifa. Hawa watu tulifikiri wenzetu ni machizi, baadaye tukaona vitendo vyao ni vya kichizi, lakini zaidi dhamira zao mtajaza wenyewe. Lakini tuseme tukazungumza mambo mengi, na alivyoingia madarakani Mama Samia akaja na lugha nyepesi, lugha tamtamu, akatoa ahadi lukuki kwa taifa, sio kwa Mbowe au kwa Chadema, ambazo hawazitekelezi kwa vitendo. Ugomvi mkubwa ukawa ni taratibu wa upatikanaji wa katiba mpya na kitu ambacho kizungu tunakiita minimum reforms, kwamba hata kama tunachelewa kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani, tuwe na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi na sheria za uchaguzi, ili angalau kabla ya kupata katiba kamili tuwe angalau na sheria zinazoweza kuona nchi yetu inapata viongozi kwa misingi ya haki, kwa misingi ya demokrasia. Hao wenzetu hawasikilizi. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeridhika pasipo na shaka kwamba wenzetu hawa wana hofu ya kupoteza madaraka kuliko hofu ya kesho ya taifa letu. Wako tayari kuingia barabarani kwa kutumia nguvu ya umma kwa kuliunganisha taifa. Hawa watu kuna siku itafika baada ya Mwenyezi Mungu watarejea, na umma wa Tanzania walio wengi lazima. Ndugu zangu, ninazungumza hili kwa sababu najua safari hii sio safari nyepesi, na kama kuna yeyote miongoni mwenu anafikiri jambo hili ni jepesi, anajidanganya. Lazima tujiandae kwa kazi ngumu mbele yetu, na kazi hii watu wa Mwanza wameiweza, Dar es Salaam wameiweza, Kigoma wataiweza, na nchi nzima tutaiweza. Sawa sawa. Ndugu zangu, leo tunaandamana Mwanza, tunajiandamana na tunajenga kitu Kiingereza kinaitwa momentum. Tunatoka kesho kwenda Monduli, Mbeya. Jumanne tarehe 20 tuko Mbeya, sawa sawa. Tunataka maandamano ya Mbeya yawe makubwa mara tatu ya maandamano ya Mwanza. Hiyo ndio kitu tunaita momentum. Tukitoka Mbeya haturudi kwa wake zetu, tunakwenda Arusha. Tunaona jamani, tukimaliza Arusha tarehe 27 mwezi wa pili, yes. Si mnajua hili chama limejaa watu wenye vichwa sana hapa. Hatupakui kila kitu kwa pamoja, yaani tunapakua kidogo, tunawacheki wanasikiliza wasikilizi. Tunajenga nini? Tunajenga momentum. Kwa hiyo tunaendelea kujenga. Tunataka Watanzania wajue wajibu wa kulibadilisha taifa hili ni wajibu wenu. Tunawataka muwe na hasira na kesho ya nchi yetu. Tunataka muwe na hasira na kesho ya watoto wetu. Safari hii nimesema na narudia, sio safari nyepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, Njombe, tunakwenda kaskazini kwa sababu hali kadhalika kuna timu zinasuka Na vijiji. Kama chama cha siasa ambao unajivunia, ni mwenyekiti wa viongozi hawa ambao kwa pamoja bila kulipwa mshahara, hawa wanaume wote wanajitolea, hawa wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuja hapa, hakuna aliyelipia nauli. Ni kwa sababu roho zao zinavuja damu na uchungu wa maisha wa Tanzania walio wengi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwanza, tusikae tu kudai haki, tutafakari na wajibu wetu kwenye safari yetu hii, safari ya matumaini. Sasa tuna sababu zote. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja kuhusu umeme, nikasema hebu tulia kwanza, hebu fikiria, yaani kwenye akili ya kawaida naomba Profesa Lwaitama afikirie. Yaani kwenye akili ya kawaida tu, una mtu tulia, umempa kazi ya kukuuzia umeme. Kwanza huyo mtu anapanga bei ya umeme anayotaka yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye monopoly. Monopoly Kiswahili ni nini? Hofi. Kwamba hakuna mtu mwingine nchi hii anaweza kusambaza umeme isipokuwa TANESCO, na hata ukitengeneza umeme wako lazima uanzie TANESCO. Anatuuzia kwa bei anayotaka yeye, bei ya faida ya kufa mtu, bado anashindwa kutupa umeme. Wa viongozi wa serikali kwenye nyumba zote za serikali, kuanzia rais na wasaidizi wake wote, kwenye nyumba za serikali kuna jenereta inawekwa mafuta ya bure, nyumba yenyewe ya bure. Hawa watu wanajua mgao wa umeme. Unashangaa kuna shirika la umeme lina hodhi, lina monopoly ya kuuzia kila Mtanzania milioni 60 umeme kwa bei wanaopanga wao, bado wanashindwa kutupa umeme. Alafu sisi ndio tunawashangaa maumivu yetu. Endeleeni kudharau mapendekezo yetu, mkifikiri ninyi mna kibali cha Mungu cha kufanya chochote mnachotaka. Kuna siku kitageuka. Kama Nyerere. Nyerere alisema chama chochote cha siasa kitakachopuuza maoni ya wananchi, kuna siku kitalia kilio cha mbwa mwizi na kikakosa mtu wa kuwaponya. Jambo letu la pili ni ugumu wa maisha. Unajua, aliyeshiba hajui njaa ya wenye njaa. Because sukari, tulia, tulia, tulia kwanza. Bei za bidhaa, na sizungumzi bidhaa suti, wala sizungumzi dhahabu, vigari vya dhahabu ama nguo za hariri, nguo za hariri. Nazungumza chakula, maisha. Kipato cha Watanzania kiko pale pale, sana sana kinapungua, lakini gharama za maisha zimepanda sio maradufu, zaidi ya mara 5 kwa miaka mitatu minne iliyopita. Uongo kweli? Kila kitu kimepanda bei: sukari, mafuta chakula, maharage, mchele, unga na taifu, nauli. Uongo? Sasa hawa watu unamwona huyo mwenyezi wao anatembea na magari 20, 30, 40. Tulia, kwenye msafara magari ya serikali. Kwanza tulia bwana, chama cha siasa hata kama kinaunda serikali, chama cha siasa kwa maana hii Chama cha Mapinduzi hakipaswi kutumia fedha magari ya serikali Na watumishi wa serikali kwa mambo ya chama chao. Hii ni marufuku ya sheria, lakini watu hawa wanafanya mambo ya kihuni, hawaheshimu, wanatumia magari ya serikali. Makonda anakuja Mwanza, anatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa wakurugenzi wa jiji, kwa madiwani, watendaji wote wa serikali, walimu wanaambiwa fungeni shule, watoto wenu wavae nguo za kiraia, wakampokea Makonda. Upumbavu gani? Alafu na yeye akiona na ringa, Unaona eh? Kina mbona mnawaona hapa? Mimi ndio naonekana hapa. Angalia umma wote. Umma ule kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni rented crowd. Yaani ni Kiswahili chake ndugu zangu. Yaani ni kundi limelazimishwa kuja kwa nguvu. Uongo kweli? Wanapiga picha hapo, wakishapiga picha wanasema haya, unaona watu wamekubali CCM. Anachokifanya Makonda ni maigizo, na sisi ametuchokoza sana. Kila siku anatutukana eti Chadema tumjibu. Leo tumembipu kidogo tu. Yaani watu waamini tumembipu kwamba hii ligi ni ngumu, achana na sisi. Sisi wagumu bwana. Kwa hiyo tangu tumetoa tamko mara ya kwanza kuitaka serikali ifanye na ije na mpango wa makusudi wa kupunguza kodi za wananchi, serikali haijawahi kusema mahali kokote, imeweka pamba masikioni. Ni hivi, mafuta yanakuwa ghali, wanatudanganya ni bei ya mafuta duniani, lakini mafuta kwa Tanzania, petroli au dizeli, ina zaidi ya tozo tofauti za serikali zaidi ya 17. Wakizipunguza mafuta yanaweza kupunguka kwa nusu. Serikali hii ina mapato na matumizi ya anasa. Wananunua magari, wanajenga majengo yao kwa kutumia kodi. Matokeo yake wanaongeza kodi ili mlipe zaidi. Kama ulikuwa unanunua mafuta ama kipande cha sabuni cha mbili kile pengine kwa shilingi 500, leo ukinunua kwa 900 ama 1000, ina maana umelipa mara mbili, wakati kipato chako kiko pale pale. Juzi Dodoma, tulia, nilikuwa naangalia bunge, eti bunge limesema linaiagiza serikali inunue ndege nyingine moja kwa ajili ya kuwasafirisha viongozi wa serikali. Hawa tayari wana ndege za kuwatosha, na mbali ya ndege za kuwatosha, hawa ndio wanaofilisi shirika letu la ndege. Mama Samia ameondoka juzi kwenda Vatican, ameondoka na ile ndege likubwa lile Airbus, linachukua watu 100 na kitu, anapeleka msafara wa watu ambao wanaingia kwenye costa. Sasa tunajiuliza, wiki nzima ndege linakurudisha Ulaya huko, abiria wa Tanzania watapanda ndege gani? Haya ni matumizi yasiyo na sababu ya kipumbavu ya kihuni. Tunawaambia wapunguze matumizi ya anasa ya serikali. Ndugu zangu wa Mwanza, nimekaa bungeni miaka kunitosha. Dr. Siani mwenzangu na wengine mheshimiwa kina Lissu na wengine kina Mnyika na wengine wote kina Heche na etc. 30% ya matumizi ya serikali ya nchi yetu yangeweza kuepukika kama serikali ingekuwa inawajali wananchi wake. Haya ni pesa ya ziada. Kila biashara inayofanywa na serikali ya CCM ni biashara ya mtu. Wakijenga darasa, ila kuna mtu anakula genji. Wakiweka bomba la maji, ila 30%, 10, 20, 30 ni genji ya mtu. Wakijenga hospitali, ila kuna wakubwa wameshapata cha juu. Wakinunua hata wheelbarrow wanaweka cha juu. Serikali hii ina matumizi ya anasa. Tunaiambia serikali hivi na mkakati wa makusudi wa kupunguza matumizi ya serikali na kulinda ufisadi ndani ya serikali ili wapunguze kodi kwa wananchi, bidhaa zishuke thamani. Haya yanawezekana. Kenya wamefanya hivyo, wamesubsidize.
Zambia wamesubsidize, nchi za magharibi zimesubsidize. Serikali yetu haiwezi kusubsidize kwa sababu wao ndio wanufaika wa kupanda kwa gharama za maisha ya wananchi wetu. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Nashukuru kwa muda ambao mmekuwa na sisi kuanzia asubuhi. Msituchoke Chadema. Na wale wengine wote wanatusikiliza maeneo mbalimbali ya dunia, naomba vile vile wasituchoke. Kazi hii tumeianza, hatutasimama mpaka tunachokililia kiweze kupatikana. Tujiandae kwa siku ngumu zijazo, kwa sababu hakuna lugha watawala hawa wanaweza kuelewa zaidi ya lugha hii ambayo tumeianza. Tutaanza kwa upole, tutaendelea kwa upole, lakini wakitia jeuri hatutamaliza kwa upole. Wakitusikiliza ngoma yetu itakuwa nyepesi sana. Tutajenga taifa lenye umoja wa watu wengi ambao wanaheshimiana, wanapendana na wanathamini hata uwezo na kipato cha mtu wa kawaida. Tunalia na watu wa kawaida, wacha wao walie na hao wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini wingi wetu ni taswira ya Mungu. Walatini wanasema vox Dei, vox populi, vox Dei, kwamba kauli ya wengi ni kauli ya nani? Kauli ya wengi ni kauli ya nani? Ni kauli ya Mungu. Kunja ngumi, tuagane Mwanza. Kunja, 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 kunja. Kunja, zungusha, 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 zungusha. Asanteni sana Mwanza, Mungu awabariki sana. Tutaendelea kupambana. Tunajua kuna shida ya umeme, kuna shida ya machinga, kuna shida ya wavuvi. Hatuwezi kumaliza matatizo yote kwa siku moja, lazima tuanze tukamalize salama. Asanteni na Mungu awabariki sana.
This is Kulunge Entertainment.
Sana sana.
Mwanza, asante sana, tunawashukuru sana. Twendeni tukaendelea kutafakari ili tuchukue hatua, na tutaendelea kuwa nanyi na nyie mwanasi. Mungu awabariki sana.
This is Kulunge Entertainment.
Naomba tumsindikize mwenyekiti anapotoka na viongozi wote, tusianze kutoka. Naomba labda nifanye matangazo mawili. La kwanza, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa wavuvi wa kanda.